I love you.
I love you too. Ah, mwa, mwa, mwa. Kitu ambacho utakuwa tujue kwamba yule ni binadamu. Kila binadamu tunasemaga kila shetani na mbuyu wake. Inaweza kuwa mimi kuingia kwake nikawa ndo mbuyu wake, ndo suluhisho la matatizo yake, au mimi ndo mtu ambaye naweza kwenda kumbadilisha yale maisha ambayo watu wanayaona anaishi vibaya na wanaona mlevi anapigana, anafanya mkorofi. Kwa hiyo inawezekana ni kweli mtu wa namna hiyo, lakini hajawahi kupata mtu strong wa kumfanya yeye awe bora. Pengine mimi naweza nikawa ni strong kwake, nikawa bora na nikamfanya yeye abadilike, atoke kule alipo aende sehemu nyingine. Kumbadilisha mtu mzima sio kitu rahisi, lakini je, yeye anataka nini kwa wakati huu? Anataka kuendelea kuishi maisha ya fujo au anahitaji kubadilika, asimame kama baba, asimame kama mume wa mtu, umeona, asimame kama mtu ambaye anajiintroduce kwa wanaume wenzie kwamba mimi ni mume bora, nikiwa kama mwanaume bado nakuwa mume bora mbele za macho za watu. Hatuwezi kujua mimi na wewe na wao watazamaji, pengine katika kichwa chake, akili yake anawaza kuwa hivyo, sawa. Mimi na wewe hatujui. Kikubwa sisi binadamu hatutakiwi kumkatia tamaa mtu. Ukiambiwa mtu mwizi, basi usimchukulie kwamba atakuwa mwizi wakati wote, au usimchukulie kwamba nafsi yake haiumii vile anavyoiba. Pengine anaiba kwa sababu anatamani ile sababu isiwepo ili aache ile kazi.
E bwana, kama mnavyomuona ni dada yetu Wastara. Nimekuja hapa nyumbani kwake nifanye naye mahojiano. Hii ni baada ya mwanamuziki Dudubaya. Hii ni baada ya Dudubaya kusema kwamba ni lazima Wastara atimbe Kisesa, atimbe Bujora, nyumbani kabisa kwa Konki Master, aende kule Wastara akachinjiwe jogoo na mama Dudubaya, au sio bwana? Lengo kubwa mama mzazi wa Dudubaya ampe baraka zote Wastara kama ishara ya baraka, yani ishara ya kubariki mahusiano ya Dudubaya na Wastara. Kwa hiyo Wastara atazungumza mambo yote hapa. Je, yuko tayari kwenda Bujora Kisesa kwa mama mzazi wa Dudubaya ama anasemaje Wastara? Kwanza Wastara, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaendeleaje?
Ah, sijambo leo, sijambo, nashukuru Mungu.
Ulienda hospitali?
Eh, niko hospitali karibu siku 3.
Ulikuwa unasumbuliwa nini hasa?
Ah, ishu yangu ni ile ile, misuli, mifupa ikicharuka tena, ikiuma zaidi basi mpaka pressure inashuka.
Mzee ulimwambia?
Ah, siwezi kufunguka tu kumwambia mtu, "Ah, bwana, mimi nimelazwa hospitali na niko vibaya." Hapana, kwa sababu mimi sasa hivi niko kwenye tiba maalum. Nishai kukwambiaga ni kama muda wa miezi 8 hivi natakiwa nitumie dawa. Kwa hiyo kwa vyovyote kama naingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, basi ni lazima nimwambie hivyo na nimwambie pia awe na uvumilivu kidogo, hiyo miezi kadhaa ipite, ili niwe strong, niwe mwanamke kamili, sababu hapa mwenyewe nilipo sijiamini.
Hujiamini tena?
Ah, of course sijiamini, sijiamini kwa sababu ukitumia dawa, ukiwa unameza dawa, ukiwa mtu mgonjwa, unakuwa hauko vizuri, unajua yani haufeel happy kuwa kwenye mahusiano. Yani unatamani mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano awe ni mtu ambaye anakufariji, anakutoa out, yani kuna vile vitu ambavyo anafanya maalum kama kukuliwaza, yani kukuweka sawa. Sasa mahusiano yana vitu vingine in deeply vya siri hatuwezi kusema. Sasa kwa mtu ambaye kama mimi Lazima niseme najiona siko huru kuingia kwenye mahusiano. Lakini sio swala kwamba eti kwa sababu naumwa siko huru, alafu kuna mtu kama Dudubaya ambaye sio kwamba ajui, anajua, lakini ame appreciate, yani sijui nisemeje, amependa, ametamani kwamba yeye alikuwa anatafuta mwenza, lakini leo akaona Wastara kwangu ndio mwanamke bora, aliyakuwa taifa zima linajua Wastara anaumwa, alikadhalika na yeye, lakini yeye hakuangalia Wastara anaumwa ama vipi. Mimi ninachomhitaji ni yeye. Kwa hiyo tatizo lolote alilokuwa nalo mimi na uwezo wa kukabiliana nalo. Ni mwanaume wa kipekee, mimi naweza kusema ni wa pekee sana kusema ukweli, kwa sababu najiangalia mimi kukaa kwangu, nimetongozwa na wanaume wangapi wakati naumwa, na madhaifu yao mangapi nimeyaona, kasoro zao ngapi, lakini hakuna hata mtu aliyesimama kwenye media akathibitisha kweli mimi namhitaji Wastara, nahitaji nipeleke kwetu, namhitaji na nitamhudumia, nitafanya hivi, nitafanya hivi, like kama anavyosema Dudubaya. Hakuna mwanaume aliyesimama akasema hivyo. Yeah, labda inawezekana sikuwapa nafasi, lakini sio kweli. Wengi wao na ile waongo, wachungulia chupi tu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza kuwa ni mtu mzuri kutokana na hakutaka makona kona. Yaani ni mtu ambaye anaweka wazi, alafu hamuogopi mtu, haogopi chochote, moyo wake ndio umetaka hivyo. Unaona? Kwangu mimi lazima ni respect hatua yake, na respect kwa sababu mimi nini nimesikia anasema mimi si huwezi wewe kunihudumia, mimi nitakuhudumia wewe. Kwenye kauli kama hiyo kwenye maisha yangu sijawahi kusikia. Ni kauli ya kishujaa sana, sijawahi kusikia kusema kweli, wala sijawahi kukutana nayo, wala sijawahi kuishi katika hayo maisha toka nimeanza kuingia kwenye mahusiano. Sijawahi kukutana na mtu ambaye anaweza kumanage kunihudumia mimi kwa kila kitu. Kwa hiyo naona ni mtu mwingine anasimama mbele yangu, yani anasema ile kitu ambacho sasa hizi nawaza Sara, nikikaa sawa natamani kuwa na mwanaume ambaye ataweza kunihudumia kila kitu. Niishi kama mwanamke wa mtu ambaye huduma zangu ni wajibu wa kuzibeba mwanaume. Lakini hicho ndo kitu ambacho na wish. Lakini leo kuna mtu ambaye hata hajui mimi nawaza nini, anasimama afu ananisemelea ile dream yangu au ananisemelea kitu ambacho nakitaka wakati sikumwambia. Sijui unanielewa? Yaani sikumwambia chochote, lakini ameenda kusema ile point, yani kwamba yeye anasimama kama mwanaume, yeye sio mwanaume wa kuhudumiwa na mwanamke, na yeye hawezi kuwa tayari kuja kukaa kwenye makazi yangu. Yeye anataka mwanamke ndio akakae kwenye makazi yake, lakini nikiangalia mimi maisha yangu yaliyopita ni mimi ndio na watu wanakuja kukaa kwenye makazi yangu. Ehe, makazi yangu mimi ndo watu wanakuja kukaa, haijalishi kanioa au niko naye kwenye mahusiano ya kawaida, lakini mtu anakuja kukaa kwangu na kila kitu 80% ninatoa mimi cha kwangu, hiyo sijui kula, mavazi na vitu vingine ambavyo hivyo vitu kwa sasa hivi vimenichosha kabisa, ndio maana ika take time sana kuingia kwenye mapenzi, sababu hamna test kwangu mimi. Ya, hakuna test yoyote ya mapenzi ambayo unaiona ya kuwa unahudumia upande mmoja tu kila siku, wewe hata hujui raha ya kuhudumiwa bwana, utafikiri labda mwanamke ambaye yaani umemkosea Mungu au umekosea dunia. Ukiachana tu na Usukuma, Dudubaya anaonekana au kupitia maneno yake ni mwanaume ambaye hataki wajibu wake uchukuliwe na mwanamke. Anataka wajibu wake mwanaume kama mwanaume asimame yeye kama yeye. Yaani Msukuma anataka achukue mwanamke amlee yeye, amhudumie kwa gharama zake zote, sio yeye aende kulelewa. Inakuwa kama umemshusha, umemtusi kabisa. Umeona? Lakini ukiachana tu na hilo, yeye mwenyewe moyo wake uko hivyo.
Au yeye mwenyewe anapenda kuishi kama mwanaume mbele ya mwanamke, kwa sababu kuna mwanaume anaishi yeye mwanaume na yule mke wake, mwanamke anaishi kama mwanaume na mwanaume anaishi kama mwanamke. Lakini dunia sasa hivi inamfanya mwanamke awe mwanaume na mwanaume awe mwanamke bila yeye kujijua, na wanakubali tu, yani wanaume bila kusikia aibu.
Ile kuendeshwa nini, kuishi.
Kuendeshwa, kupewa kila kitu, mwanaume kupewa kila kitu, kitu kinachoitwa kutafuta na kumpa mke wake hicho hakipo, kitu kinachopelekea kwamba mwanaume sasa hizi akiomba hata hela na mwanamke anaona kama anachunwa, anamuona yule mwanamke hafai kabisa. Kwa nini amehitaji hela? Unakuta ni hela ndogo za matumizi ya kawaida, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume sasa hivi hususan vijana vijana wamezoea kulelewa, kuhudumiwa kila kitu. Sasa kwa Konki au kwa Dudubaya nilichokiona sio mtu wa swaga hizo. Yaani yule ni gentleman, ni mwanaume anayesimama kama mwanaume. Ni kitu ambacho naweza kusema kukaa kwangu miaka yote, I wish nikutane na mtu kama yule. Yaani mwanaume ambaye anasimama yeye kama yeye, bila kunitizama mimi ni nani, namiliki nini, nafanya nini, yeye anasimama. Hicho ndio kilichonifanya nikae muda mrefu bila mahusiano, kwa sababu kila nilisimama nasimama naye naona asilimia zote wananitegemea mimi. Sasa imefika hatua nimeshachoka na nimekata tamaa kabisa na mahusiano.
Kuna comment nyingine zinasema kwamba Wastara, ipo siku utakuja kujuta kwamba kwa nini uliingia kwenye mahusiano na Dudubaya. Na imani kabisa umeona hizo comment, na mwingine akasema kwamba Wastara na kuita mara tatu, Wastara na kuita mara tatu, usiolewe na Konki Master utakuja kulia.
Yeah, of course hata mimi nikijiangalia watu wananitafsiri tofauti, lakini sio kwa kuniona. Umeshanielewa sijui? Watu wananitafsiri tofauti, naitwa mwizi, naitwa muongo, lakini maskini ya Mungu ni mdada ambaye we mwenyewe umeona siku 3 hizi zimetoka hospitali. Maisha yangu yani yamekuwa hivyo. Lakini kuna mijitu huko wanajiapia na wanaendelea kunichafua kabisa na wanaendelea kukomenti vibaya kila sehemu watakaosikia mimi naongelea kuhusu afya yangu. Kwa hiyo wanaoniongelea 80% hawanijui. Kwa hiyo kitu ambacho takuwa tujue kwamba yule ni binadamu. Kila binadamu, tunasemaga kila shetani na mbuyu wake. Inaweza kuwa mimi kuingia kwake nikawa ndo mbuyu wake, ndo suluhisho la matatizo yake, au mimi ndo mtu ambaye naweza kwenda kumbadilisha yale maisha ambayo watu wanayaona anaishi vibaya, na wanaona mlevi, anapigana, anafanya mkorofi. Kwa hiyo inawezekana ni kweli mtu wa namna hiyo, lakini hajawahi kupata mtu strong wa kumfanya yeye awe bora. Pengine mimi naweza nikawa ni strong kwake, nikawa bora na nikamfanya yeye abadilike, atoke kule alipo aende sehemu nyingine. Kumbadilisha mtu mzima sio kitu rahisi, lakini je, yeye anataka nini kwa wakati huu? Anataka kuendelea kuishi maisha ya fujo au anahitaji kubadilika, asimame kama baba, asimame kama mume wa mtu? Umeona, asimame kama mtu ambaye anajiintroduce kwa wanaume wenzie kwamba mimi ni mume bora, nikiwa kama mwanaume bado nakuwa mume bora mbele za macho za watu. Hatuwezi kujua mimi na wewe na wao watazamaji, pengine katika kichwa chake, akili yake anawaza kuwa hivyo. Sawa, mimi na wewe hatujui. Umenielewa sijui vizuri? Kwa hiyo inawezekana kufika kwenye mikono yake, mimi kufika kwenye mikono yake ikawa ndo njia moja ya kubadilika, tunasema.
Hapo hapo na imani kabisa kuna baadhi ya wanawake walio wengi na imani kabisa kuna baadhi ya wanawake wameponya waume zao, kwa sababu wanawake wanapoingia ndani ya nyumba kuna vitu vingi huwa vinabadilika, na kama ulivyozungumza kwamba wewe huenda ukafanyika pale kwa Dudubaya kama ndo mtu wa kumbadilisha ile hali ambayo watu wanaiona kwamba labda mwamba anavuta mambo fulani, anapiga vilevi, anapiga nini.
Watu, umeshanielewa? Wala sijui nini kitakachokitokea, sijui chochote kusema ukweli. Lakini katika maisha yangu sijawahi kumpata mwanaume akawa sahihi tu.
Nikisema hivyo namaanisha namuhesabia mpaka marehemu mume wangu, marehemu Sajuki. Sio kwamba watu wanamuona alisimama kuwa mwanaume sahihi, alisimama mwenyewe, sio kweli. Behind the scene na yeye alikuwa na mambo yake na vitu vyake ambavyo vilikuwa vipendezi, lakini nashukuru Mungu, ninapokuwa na mtu najaribu kumfanya aendane na mimi nilivyo. Na ukweli ni kweli, kwenye maisha yangu nimebadilisha kila mtu ambaye amewahi kuishi kwenye maisha yangu, nimembadilisha vile atakavyokuja na atakavyoondoka anakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo na imani hata yeye kama huu ndio wakati wake, anataka kusimama kama mwanaume, kama baba, kama mume wa mtu, basi anawezekana akabadilika na kuacha kila kitu. Kikubwa sisi binadamu hatutakiwi kumkatia tamaa mtu. Ukiambiwa mtu mwizi, basi usimchukulie kwamba atakuwa mwizi wakati wote, au usimchukulie kwamba nafsi yake haiumii vile anavyoiba. Pengine anaiba kwa sababu anatamani ile sababu isiwepo ili aache ile kazi. Kwa hiyo inawezekana we mtu mmoja tu ukawa sababu ya yule mwizi kuacha ule wizi wake. Umeona? Kwa hiyo hata huyu jamaa na ukorofi wake na vitu vyake, inaweza kuwa kuna sababu ambayo Mungu akasema wewe simama hapa, simama na huyu, kwa sababu huyu hawezi kubadilika bila kusimama wewe. Ikawa sababu pangine Mungu anataka kutuweka pamoja ili niweze kumsaidia yule jamaa abadilike. Kwa sababu najiamini kwa asilimia zangu kwamba nimeweza kuwabadilisha wengine, na sio tu watu nilioishi nao kwenye mahusiano, hata watu ambao sijawahi kuishi nao, wana familia zao, lakini wana mapungufu yao. Uzuri kwamba nimejua kuwafanya wawe wanaume bora mbele ya wake zao. Kwa hiyo na imani kama yeye anatakiwa kuwa mtu bora, basi yeye atakuwa tayari kuwa mtu bora.
I love you.
I love you too. Ah, mwa, mwa, mwa. Yeah.
Konki alisema kwamba atakupeleka nyumbani ukamuone mama yake mzazi, na mama mzazi wa Konki Master atakuchinjia jogoo ule kama ishara ya baraka kukubariki Wastara uingie kwenye himaya ya Konki Master Mambas 24.
Natamani ifike hiyo siku moja. Hayo mambo tumwachie Mungu. Tumwachie Mungu kwa sababu mimi sijakuwa ile rasmi, yani kwamba sasa Wastara nimeingia kwenye mahusiano na Dudubaya, hapana. Kwa hiyo ikitokea tukawa pamoja, ikafikia hatua mpaka kufikishana nyumbani, ni sawa. Alafu uzuri ni kwamba kwenye asili yangu mimi kuna usukuma wa kutosha. Kwa hiyo itakuwa tuko nyumbani kwetu sote, yeye kwao na mimi kwetu. Ya, kwa hiyo ikifika huko, hayo yote ni mambo ambayo ya kumwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu ni hapa, tuko tayari wote? Tuko tayari kweli kuingia kwenye mahusiano? Hicho ndio kitu ambacho cha kukiangalia sana. Na yeye yuko tayari kweli kuwa mume wa mtu? Hivyo ndo nafikiri la Yeah, of course kuwa mume sio tatizo, kuwa mume wa mtu.
Ule utayari.
Kuwa mume tu, mtu yoyote anaweza kuwa mume, ukamuita kabisa mume wangu, lakini kuwa mume wa mtu, kuwa pia kama mwanaume wa mtu, je, uko tayari?
Na wanasemaga kwamba ukikosea kumtafuta baba bora wa watoto, ukikosea kumtafuta si mama bora, umeyakosea maisha.
Of course umeyakosea maisha, kwa sababu kuishi katika mahusiano ni nusu ya maisha yako yale. Kwa hiyo pale ukikosea, ina maana wewe umeipoteza furaha, nusu ya maisha yako ya furaha yanapotea. Kwa hiyo ina maana kuwa mume bora au mke bora ndio sababu ya wewe kufanya uwe na amani na furaha. Umeona? Na hiyo haiwezi kuwa mimi niko tayari kuwa mke wa mtu, lakini mwanaume hayuko tayari kuwa mume wa mtu. Bado hiyo inakuwa ni mbaya. Na hakuna kinachodumu hapo, lazima itakuwa vurugu vurugu tu, kwa sababu mmoja yuko tayari, mwingine hayuko tayari. Kwa hiyo inshallah akiwa tayari yeye, basi atanivumilia nimalize matibabu yangu miezi 6 huko 7.
Kuna comment moja, kuna jamaa alicomment asema kwamba Konki Master si na nini, Fanyeni mpango mkapime afya.
Kwa sababu katuona wote wagonjwa au? Yeah, ni vizuri vizuri anavyosema ni vizuri, sio kitu kibaya. Yeah, kwa sababu yeye ana majanga yake na mimi of course na majanga yangu, sio kitu cha kumwambia yeye hicho. Hayo ni mambo yetu private. Yeah, kwa sababu kila mtu anajua na matatizo yake. Kwa hiyo hata itokee nini bado hatutaweza kumwambia sisi tuna matatizo gani. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiko baina yetu. Ikitokea tunaingia kwenye mahusiano tutafanya hivyo.
Okay. Kwa hiyo uko tayari kuacha nyumba zako za Tabata kwenda kuishi nyumbani kwa Dudubaya?
Mimi na familia na uzuri familia yangu inajiweza bila mimi. Kwa hiyo ikitokea nimekuwa tayari naweza.
Unaacha nyumba zako naenda kwa Konki Master Mambas 24.
Naweza. Kwa sababu mimi ni mwanamke. Mwanamke anatakiwa nimfuate mwanaume. Yale maisha ya kuishi mwanaume ananifuata mimi yamekuwa yameniumiza yani. Kwa nini nijione mimi na nguvu? Kwa nini sikai kama mwanamke kwa mwanaume? Kwa nini kila siku nakuwa mimi ndo nasimama kama mwanaume? Yani kuna kitu gani na feli mpaka nasimamia kwenye hiyo nafasi? Kwa hiyo natamani iwe hivyo. Umeona, mtu mmoja kwenye maisha yangu ndo aliweza kuni at least, na sijakaa naye sana, aliweza kuonyesha wanaume wake. Nani yule mheshimiwa mbunge, yule alinichukua akaishi na mimi japo kwa muda mfupi. Tumeishi pamoja nyumba ya pamoja kwa miezi 2 tu, lakini na yeye alisimama kama mwanaume. Sasa siwezi kusema nimeishi maisha ya mwanaume alisimama kwa muda wa miezi 2, sioni kama ni kitu, kwa sababu kwangu si kitu chochote kutokana na ule muda ulikuwa ni mfupi sana.
Jana nilifanya mahojiano na Sheikh Kipozeo akasema kwamba Dudubaya itapendeza kama atasilimu ili akabidhiwe binti ambaye ni wewe. Alizungumza Sheikh Kipozeo kwamba Dudubaya anaweza akapewa jina la Stanislaus Steve. Majina hayo mazuri sana hayo, alizungumza Sheikh Kipozeo. Hii unaizungumziaje ama comment yako ni ipi kwa Konki Master kubadili dini kutoka kwenye Ukristo ambako kule anaitwa Godfrey Tumaini, sasa aingie kwenye Uislamu ili muishi pamoja, yani Konki asilimu?
Ikitokea tuko pamoja tunakubaliana, hiyo ni lazima, kwa sababu ndio kitu cha kwanza kukitizama hicho.
Na unatamani umwambie swala hilo Dudubaya mkiwa kwenye situation ipi?
Kitendo cha mimi na yeye kukubaliana, yeye tunaianza safari ya mahusiano. Safari yetu inaanzia kwanza tunamwabudu vipi Mungu? Yaani tunamwabudu vipi mimi na wewe? Kila mtu atakuwa na chumba chake, wewe unasali Kikristo, mimi nasali Kiislamu, au tunasali katika imani moja. Hicho ndio kitu ambacho cha kwanza kabla ya chochote. Yaani mimi nikisema yes, na yeye akasema yes, tunarudi hapo sasa. Bana, hizi yes yes zetu zitaunganishwa na dini, hii dini inakuwaje? Kwa hiyo